Karibu sana mtazamaji wa Manara TV. Mimi naitwa Jan G's, man of the match, watoto wadogo wananiita babu, ukipenda niite Badman Venga time time. Of course, kama ambavyo unajua tunahakikisha mitaa inang'ana. Leo nimekuja mpaka ofisini kwa Mr. Shitcoin. Kikubwa zaidi ni kwa ajili ya kujua maisha yake kwa ujumla, kwa sababu tunajua bwana, biashara ya cryptocurrency kuna mambo mengi sana, watu wanakuwa na uoga, watu wanaaminishwa kwamba ni utapeli, lakini leo nimeona nifunge safari kwa ajili ya kuyajua mengi sana. Kwa hiyo nakusihi tu ni kwamba endelea kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho, hakika utajifunza mengi sana. Nipo naye hapo, usiondoke, utajifunza mengi sana kuhusiana na shitcoin. Mwamba, inakuwaje brother?
Kama kawa.
Mnyama, harakati ni vipi?
Mwenyewe mambo yanaenda. Harakati ni good sana.
Tusianzie mbali sana. Cryptocurrency, shitcoin. Ilikuwaje mpaka kwanza ukajikita kwenye hii kitu? Kuna vitu vingi sana vya kufanya.
Ni kweli. Nakumbuka chanzo rasmi cha mimi kuweza kuanza biashara hii ni pale ambapo nilikuwa nimemaliza form 4. So unajua ukimaliza form 4 ni kipindi ambacho unatafuta ni nini utafanya, aidha unaendelea na chuo au unaangalia ni fursa gani ambayo unaweza ukafanya kwa wakati huu ambayo inaweza kukuingizia kipato. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye hata kama nikikaa nyumbani nafikiria mwisho wa siku itakiwa nijitegemee, kwa hiyo itatakiwa nitengeneze kitu ambacho leo, kesho, kesho kutwa na uwezo wa kuwa naingiza kipato changu mimi mwenyewe binafsi. Licha ya kuwa nimejaribu platform tofauti tofauti, nilianza kutafuta fursa pia zingine. Unajua kwa mtu ambaye ameanza kujifunza haya masuala ya mtandaoni, yani kutafuta fursa mtandaoni ambazo zikaingiza kipato, lazima anakuwa amejaribu vitu vingi mtandaoni na lazima atakuwa amepoteza pesa nyingi sana. So mimi ni mmoja wapo mtu ambaye nimekutana sana hizo changamoto za kutapeliwa na platform tofauti tofauti. So ilikuwa ni kitu ambacho kilinifundisha mimi kutafuta kitu ambacho ni sahihi. Kuna makala moja nilikutana nayo Jamii Forum, ilikuwa hapo ni mwaka 2021 kama kwenye mwezi wa 12 hivi. Niliposoma ile makala ilinivutia sana kwa sababu ilikuwa inazungumzia masuala ya crypto. So nilisema nataka nijue hii crypto ni nini. Kwa sababu makala jinsi ilivyokuwa imeandikwa niliona kwamba hichi ni kitu serious. Ni kitu ambacho naweza nikafanya na nikapata matunda mazuri, lakini siwezi kujihakikishia, lazima kwanza nikisome, nikielewe ili niweze kupata matokeo. Kwa sababu changamoto ambayo inafanya watu wengi tunapotea au tunapoteza pesa sana mtandaoni ni kufanya kitu bila kuwa umekielewa in deep kwamba hichi kitu kipoje, naweza nikanufaika nacho, uhalisia wake upoje, usalama wake upoje. So ni vitu ambavyo nilianza kwanza kuvizingatia. Sasa naweza nikasema ni mojawapo ya kitu kimekuwa kitu ambacho kimenipa matokeo, maana nilikianza kwa usahihi zaidi.
Kila biashara au kila jambo ambapo unaanza kuna faida na hasara. Na kuna changamoto nyingi sana mpaka kuhakikisha umesimama katika njia ambayo ni sahihi.
Kweli kabisa.
Kwa upande wako, wakati unaanza mpaka hapa ulipofika, ni changamoto gani ambazo kuna muda ulikuwa unakaa hivi unaona bwana, njia nilochagua mbona kama ni ngumu zaidi?
Changamoto zipo kwa sababu mimi kipindi ninaamua kuanza rasmi, nakumbuka ni kipindi ambacho nilipiga kishindo kikubwa kwenye trading, na sipendagi sana kuisema hii kwa sababu mtu anaamini kwamba labda na yeye anaweza akaja kupata hivyo, lakini waga ni mojawapo ya fundisho. Nakumbuka niliwahi kufanya trading, nilikuwa na shilingi 10,000 na kipindi hicho sina hela, yani ni hela ile unabahatisha, umetumwa huku na huku, umebahatisha 10,000. So nikafanya trading na nikafunga na milioni 33. Ilikuwa ni mojawapo ya profit kubwa ambayo nilitengeneza. Sasa ile ilikuwa ni furaha kwangu, na of course nilifanya maamuzi magumu, maana niliondoka nyumbani bila kuwa nimeaga, kwa sababu nilisema nikianza kuwaelezea sio rahisi mtu kukuelewa kwamba mimi naamua kwenda kujitegemea, nafanya crypto au nafanya trading ya memes coins and shitcoins, mtu anakuwa haelewi. So niliamua tu kuondoka, nasema hapa naenda kuanza maisha. Sasa pale nilitake risk kubwa ambao ile pesa nimeipata ni kwa mara ya kwanza, nitahitaji kuicontrol, kuweza kujiendesha mimi mwenyewe, kuhakikisha na manage maisha yangu yanaenda vizuri. So changamoto ni kama hizo, unajikuta unaamua kufanya maamuzi magumu ili uende ukaendelee na maisha, lakini ikitokea ukapata changamoto inakuwaje? Changamoto nyingine ni pale ambapo unajua kipindi ili soko la crypto ni kama biashara zingine jinsi zilivyo. Kuna kipindi ambacho soko linakuwa ni bovu, unafanya trading lakini unakuwa unapata hasara. Ni same tuna mtu mkulima ambapo analima mazao yake, mwisho wa siku yanaharibika kukosekana kwa mvua au mvua kuwa nyingi. So kuna changamoto. Haya masoko ya crypto huwa yana season, kuna season ambazo una uwezo wa kutengeneza pesa nyingi tu, yani ukakuta market imekaa upande wako, lakini kuna kipindi ambacho soko linakuwa sio upande wako, unapata hasara. So kwa watu kama sisi ambao Red Sign na watu ambao pia ninawafundisha na wasimamia, soko linapokuwa bovu, changamoto ni pale ambapo wote wanakuangalia wewe, umeona vipi, labda sasa hivi kwa nini nafanya trading sipate matokeo, lakini wanasahau kwamba biashara yote huwa ina changamoto. Changamoto hizo hata mimi ninazipitia, sio tu kila ninapofanya biashara nakuwa natengeneza faida, kuna kipindi ambacho ni kipindi cha hasara. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, lakini hizi ni baadhi ya changamoto kubwa ambazo tunakutana nazo.
Okay. Kuna tukio lolote ambalo lilitokea likakufanya kwamba umepiga pesa alafu kaja ukaipoteza katika mazingira ambayo hujategemea?
Watu wengi wanafahamu tu kwamba let's say ni mtu ambaye labda nimetengeneza kiasi kikubwa na nini. Ila watu wanasahau kwamba katika sehemu yote yenye mafanikio ina changamoto zake, tena changamoto ambazo ni kubwa tu. Mimi kuna siku nimewahi kupoteza almost milioni 27 kwenye trade hii moja. So can you imagine pesa ambayo mtu milioni 27 ningeweza kwenda kufanya kitu fulani, lakini changamoto na hesabu zipo.
Okay.
Yaani kuna kipindi ambacho utapata maumivu ya kupoteza, yani ya kupoteza pesa nyingi, utaumia, lakini tunachokuja kuangalia ni kwamba hii ni biashara. Tumeshaiona hii ni biashara kama biashara zingine. Je, win rate yako ikoje ya biashara, kwamba unapata faida sana au hasara ndo zinakuwa kubwa sana? Lakini mwisho wa siku unapokaa chini na unapiga mahesabu yako ya wiki, ya mwezi, unaona faida ni nyingi kuliko hasara, unaona nipo katika sehemu nzuri ambayo naweza nikaendelea kufanya na nikapata matokeo mazuri. Kwa kikubwa mimi hata nawaambiaga watu kwamba kama unafanya biashara, hata kama unapata hasara ya milioni 100, angalia unatengeneza kiasi gani. Kama unapata hasara ya milioni 100 alafu unatengeneza labda milioni 500, milioni 600, sio hasara, kwa sababu biashara yote ina changamoto zake, ila angalia faida ni kubwa. Kwa hiyo nimeshapoteza pesa nyingi yani kwenye trading ambao unakuta tu kwenye trade moja au ndani tu ya lisali moja pap umepoteza almost milioni 20, milioni 10, milioni 5, sijui milioni 1. Lakini kuna siku nafunga zaidi ya hata milioni 50, milioni 20 kwenye trade tu moja. Kwa sababu tabia ya hizi memes coin and shitcoin ni token ambazo zinakuwa zina hype, yani ya kupanda thamani yake ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo unapopata faida pia kuna hasara pia.
Katika biashara ambayo unafanya, una jambo gani la kuwashauri vijana?
Jambo la kuwashauri vijana, vijana wengi wanaanza hizi biashara kwa kufuata mikumbo. Ameona Mr. Shitcoin ana gari, ana nyumba, anaishi maisha mazuri, leo yupo Tanzania, kesho yupo Dubai. So anafikiri ni maisha tu ambayo ni dakika moja tu umeyapata au ni mwezi mmoja tu umeyapata. Anasahau kwamba mafanikio yoyote ni mchakato, yani ni kitu ambacho kinajumlisha leo, kesho, kesho kutwa kufanya. Mimi leo naweza kutolea mfano, umeona sasa hivi nina siku kama tatu niko hapa ofisini. It means kwamba sijalala nyumbani. Lakini na watu wanaonifuatilia wanajua, unakuta saa 8 usiku nipo macho, nipo sasa. Siwezi kuwa sawa na mtu ambaye saa 4 kapumzika, alafu anaamka labda tena saa 4 asubuhi. Nitoe tu mfano jana nimelala ilikuwa ni saa 11 asubuhi. Umeona? Niseme ni leo saa 11 asubuhi. Ila saa 1 kamili nishaamka nafuatilia trading zinaendaje. Sasa siwezi kuwa sawa sawa na mtu ambaye yani huo muda wote yani yeye alikuwa amelala. Kwa hatuwezi kuwa sawa. Mimi kuna vitu vingi nimejifunza, kuna vitu vingi nimefanya, kuna trading nyingi nimefanya, kuna vitu vingi ambavyo nimevielewa ambavyo hatuwezi tukawa sawa. Mafanikio lazima yataunganisha mchakato wa wewe kufanya kwa muda mrefu, kwa kutumia muda mwingi ndio utakuja kupata yale matokeo. Haiwezi yakaja tu kwa siku moja. Kwa hata mimi kufika hapa ni kipindi ambacho unaona usiku mwingi nakuwa nipo macho nafuatilia vitu. Zatu kwa hiyo miaka 5 mpaka sasa hivi na almost miaka 5 ni miaka ambayo ina mafanikio. Kwa kuna mtu mwingine kama unafanya kwa muda mfupi, huwezi ukasema yale matokeo ambayo utayapata yatakuja yafike, yani yawe matokeo makubwa. Lazima ujipe muda mrefu. Kwa hiyo changamoto ni kwamba watu wengi wanaamua kufanya na ni sahihi kufanya, ila wanasahau kwamba mafanikio ni mchakato. Kubali kwamba nimeanza leo ila nitapata matokeo ndani ya muda fulani. So nitaanza leo, kesho nitapata. Kwa sababu chochote unacho kizuri, yani kitu kizuri tunakihitaji haraka. Lazima uinvest kwenye kujifunza, uwe na maarifa ya kutosha ndio uende ukafanye. Usifanye kwa kufuata mkumbo.
Biashara zinaenda, lakini kuna muda mwingine unawaza kufanya kitu kingine. Katika muda ambao umeutumia katika hii biashara, ushawaza labda kuna muda upumzike sasa uendelee na harakati nyingine?
Of course moja ya plani yangu ni kwamba mwaka huu unaweza ukawa ni mwaka wangu wa mwisho kuwa ni kama mtu ambaye pia ninawaelekeza vijana kwamba kuna fursa 1 2 3. Kwa sababu naona pia kwenye industry yetu sasa hivi kuna vijana wengi wanaibuka, kuna watu ambao mimi mwenyewe nimewafundisha, nimewasimamia, wanafanya trading, wanapata matokeo, lakini tena na wenyewe ni walimu wa watu wengine. Kwa hiyo mimi kipindi ninaanza nilisema moja ya lengo langu ni kuhakikisha nakuwa mtu ambaye nitafanya hii tasnia ikue, watu wengi waijue, lakini sio kuijua tu, iwe inawapa matokeo yaliyo mazuri, lakini nitengeneze watu ambao kupitia kwangu wamezijua hizi trading, wameweza kufanya na wanapata matokeo mazuri. Kwa hiyo mojawapo ya plani yangu ambayo mwaka huu natakiwa nifanye kazi sana, kwa sababu mwaka huu unaisha. Inawezekana kuna watu watatamani kweli niendelee kuwa mtu wa kuwasimamia, kuwafundisha, lakini itakuwa mwisho kwa sababu na miradi mingi ambayo nimeplan kuifanya na ambayo imeshaianza, nataka niendelee nayo, kwa sababu sio kila siku pia utafanya tu trading. Kuna muda unabidi ustaafu, bado ni mapema. Unajua maisha hutakiwi kufanya kazi muda wote, unatakiwa kuenjoy pesa ambazo umezitengeneza kwa muda fulani.
Katika hiyo miaka ambayo umefanya, ni mwaka gani ambao ulicheka sana ukaona bwana Kazi nimefanya, lakini kwa hapa nilipofika namshukuru Mwenyezi Mungu.
I say kipindi kile ninaanza, teknolojia hii ilikuwa iko vizuri sana tofauti na sasa hivi. Sasa hivi hata ukiangalia market jinsi ilivyo na utengenezaji wake wa faida sio kama zamani. Zamani nilikuwa nina uwezo wa kusema kwamba leo nina 100,000, nitaenda kufanya trading katika sarafu ya crypto fulani ikiwa katika level hii, yani nitainunua labda ikiwa na thamani hii, nina uhakika wa 100% ikifika jioni itakuwa imepanda na 700,000 na 1,000,000. Nitatoa, nitasubiri tena labda jioni saa 2 nitaingia, ikifika usiku saa 4 nitatoa. Yani kulikuwa kuna token ambazo zipo, yani zina tabia hiyo, yani haibadiliki kwamba muda fulani inashuka, muda fulani inapanda, unatoa, muda fulani inashuka. Sasa vitu kama hivyo sasa hivi hamna. Sasa hivi soko limekuwa lina watu wengi, kumekuwa kuna kama yani kila mtu anatamani atengeneze faida. So sasa hivi huwezi kuplan kutengeneza faida kubwa kwenye market. Utarudi kwenye ile, nikiwa na mtaji wangu mkubwa nitatengeneza tu faida ya kawaida, nitalala, nitafungua tena trade kesho, tofauti na nyuma. Nyuma ni na mtaji wangu wa 1,000,000 kudouble mara 10 sijui mara 5 ni kitu kabisa cha kawaida nakifanya ndani ya siku moja. Lakini sasa mambo yamekuwa tofauti kidogo, soko limekuwa kama lina ugumu fulani, lakini ni hali zinatokeaga, lakini kipindi tena soko linakuwa vizuri, kwa sababu kwenye crypto kuna kitu kinaitwa halving kinakuwa kinafanyika kila baada ya miaka 4, ndio kinakuwa kinapelekea market kuwa inakuwa vizuri au inakuwa, yani kuna kipindi inakuwa ni bull run, kuna kipindi mambo yanakuwa tofauti. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, na kipindi kile mimi naanza nilikuta kipindi hicho ambacho ni cha bull run, market iko vizuri, so nilikuwa kutengeneza hela iko nje nje. Kwa hiyo miaka imeisha, sasa hivi tuna target tena miaka mingine mbele ikifika, huenda mambo yatakuwa vizuri zaidi. Yeah.
Kwa upande wako wale ambao wanadhani labda ni utapeli na vitu kama hivyo, una kitu gani cha kuambia?
Of course mimi huwa simlazimishi mtu kuamini kwamba fanya kitu fulani usifanye kitu fulani, kwa sababu mtu huwa ana uchaguzi wa kuweza kuamua afanye nini. Lakini mimi kuna watu pia nimewafundisha, nimewasimamia, lakini anajifunza miezi 2, miezi mingapi hayupo. Mafanikio huwa yanatoka ndani ya mtu. Wewe kama umeamua kufanya kitu fulani na unataka kikupe matokeo, kitakupa tu. Yaani hiyo haipingiki, kwa sababu yani hiyo ni kama sheria. Wanasemaga sheria au formula ukiifanya sahihi lazima itakupa matokeo yale yale aliyopata huyu aliyopata huyu. Kwa hiyo ukifanya tofauti hautopata hayo matokeo. Sasa kitu kinachokuwepo ni kwamba mimi sikushauri kwamba fanya hichi kitu hichi usifanye, au hiki ni utapeli, hiki sio utapeli. Siwezi nikamwambia mtu hiki ni sahihi na hiki sio sahihi. Ila mimi ninachomshauri mtu, hii hapa ni cryptocurrency. Cryptocurrency ni kitu ambacho kinajulikana na kila mtu. Wewe umekiita labda maybe umeona ni utapeli au sio fursa sahihi. Siku hizi tuna YouTube, tuna Google, tuna sehemu tofauti tofauti za kujifunza, sijui hizi ChatGPT na nini na nini na nini. Toka hapo sasa hivi chukua simu yako, kitu chochote unachoamua kuanza kujifunza sasa hivi ambacho watu wanakiita ni utapeli na unatafuta kitu sahihi, kichukue, chukua jina ile kitu, aidha ni crypto, ni memes coin, ni nini, nenda YouTube kaanze kukifuatilia, nenda Google kaanze kukifuatilia. Hakikisha kwanza hii YouTube na Google inakupa ile ABCD kwamba hiki kitu ni nini, kinafanyikaje, kipi ni sahihi, inabidi nianzeje, uepukane na yale makosa, kwa sababu unajua utapeli unakujaje. Utapeli unakuja pale ambapo mtu anaanza kufanya kitu alafu anapita kwenye mikono ambayo sio sahihi, au anapita njia ambazo sio sahihi, anaanza kutumia platform ambazo sio sahihi, labda zimejitambulisha tu kwa majina ya crypto lakini sio crypto. Kwa kuna vitu kama hivyo ni vingi, kwa sababu siku hizi wajanja wajanja mtandaoni ni wengi, umeona. Kwa mimi mtu namshauri kwamba hebu ingie YouTube ni jifunze, fuatilia hiki kitu kipoje, nawezaje nikaanza, crypto ni nini, maana yake ni nini, mtu anaanza vipi. YouTube inakuelezea vizuri sana. Umeenda sijui Google inakuelezea vizuri. Kwa baada sasa ya pale anza sasa kusema kwa kuwa nimeshaelewa hiki kitu, kumbe kipo ni uhalisia na naweza nikaanza katika njia hizi. Tafuta wataalamu waliofanikiwa katika ile engo, waambie, hebu niambieni ukweli wa hii biashara, nawezaje na mimi nikafanya ili kupata matokeo. Kwa hiyo chochote ni sahihi, kinaweza kukupa hela, na chochote pia ni utapeli. Inategemeana na wewe unavyokichukulia. Kitu kikichukulia sio sahihi hakitakuwa sahihi. Wanasemaga kuna elimu fulani wengi huwa hawana ya mindset. Jinsi unavyokitazama kitu ndivyo jinsi kitakavyokuwa. Hiyo yani hiyo ipo, yani wewe ukikitazama kitu kama sio sahihi hakitakuwa sahihi. Ukitazama kama kitu ni sahihi kitakuwa ni sahihi. Ndio maana kuna mfano mmoja niliwahi kuona kwamba mtu anasema sasa hivi ukiplani, I think alikuwa Joel Nanauka, ukiplani leo unataka kununua let's say G-Wagon. Ukianza kupita huko barabarani utaziona G-Wagon nyingi. Ukisema leo unataka ununue Crown, ukipita ukianza kutembea barabarani utaanza kuziona Crown nyingi, lakini kipindi huna wazo la kutaka kuinunua ile ulikuwa hata uzioni.
Kwa sababu unapotamani kitu unavyokiona ni sahihi au unapotamani kukipata kitu, ubongo wako utakipokea, utasema mimi nitakuwa. Kama umesema kitu fulani nitakifanya nitafanikiwa, ubongo wako utakipokea kwamba hiki kitu kitanifanikisha, na ubongo wako ukisha kubali hicho kitu kitakuja kutokea. Ya nadhani hiyo ni kitu ambacho mimi naitumiaga kuamini kwamba hiki kitu nitakifanya kitanipa matokeo, na napata matokeo kweli kwa sababu nimeamini.
Baada ya kupata mafanikio na biashara imeenda katika namna nzuri ambayo wewe umeelezea, kwa upande wako wewe, vijana ambao wanatamani kuanza hii biashara, una kitu gani ambacho unaweza ukawapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba na wao wanafanikiwa kama ambavyo umefanikiwa wewe?
Kitu ambacho mimi huwa nakitamani hata kwa watu wengine wanaoanza ni wenyewe kutokupitia zile changamoto ambazo mimi nilizipitia za kukosa sehemu sahihi ya kujifunza. Unajua mimi nimejifunza kwa kupoteza sana pesa kwa sababu nilikuwa sijui wapi ni sehemu sahihi au kipi ni sehemu sahihi au kitu gani inabidi kifanyike vipi. So hiyo imenipelekea nimepoteza pesa nyingi sana. Sasa huwa sipendi na watu wengine wakutane na hii. That way nilianzisha academy ambayo inaitwa Shitcoin Academy. So ipo kwa ajili ya kutoa elimu pia kwa vijana, kuwafundisha jinsi gani wanaweza wakaanza. Sasa mimi kwa leo, kwa kijana yoyote ambaye atakuwa anatamani kuweza kuanza kujifunza trading na anataka trading ipe matokeo mazuri, hana zile pupa, kwa sababu mimi napenda kumsaidia mtu ambaye anajua mafanikio ni mchakato. So tu kwamba dakika mbili uta nini uanze uwe bilionea, no, hakuna mafanikio ya aina hiyo. So kwa yule kijana ambaye anajua mafanikio ni mchakato, nipo tayari kujifunza, nipo tayari kuanza, nitatoa ofa kwa watu 50 tu ambao watawahi kunicheki kwenye account yangu hapo ya Instagram. Uzuri nimewekea namba pale, nicheki WhatsApp. Nitatoa nafasi kwa watu 50, nitawapatia video moja ambayo inaelekeza jinsi ya kuanza biashara hii for free. Video hii naitoa for free, lakini pia nitaongezea PDF ya jinsi ya kuanza biashara hii kwa usahihi, jinsi ya kuepuka scammers, jinsi ya kujua website za sahihi za kutumia, jinsi gani nianze biashara, nianze na mtaji gani, changamoto gani zipo huku. Mimi niko busy sana, sina muda wa kujifunza, nifanye nini? Kuna yale maswali mengi ambayo watu wanayo. So katika hii video na katika hii PDF vitamsaidia mtu kuweza kupata majibu yake. So ataamua aidha nianze hii biashara rasmi au biashara hii hainifai, niendelee na mambo mengine. Ya, watu 50 tu ndio nitawapa hiyo ofa.
Okay. Kwa ujumla, unaweza ukatupa kwa ufupi kuhusiana na historia yako mpaka kutengeneza mafanikio ambayo upo nayo mpaka sasa hivi?
Kwa majina yangu halisi naitwa Michael Vedasto Masige, ni mzaliwa wa mkoa wa Kagera. Japokuwa wengi wakisikia mkoa wa Kagera wanafikiria labda mtu ni Muhaya au ni Msubi ni nini, ila mimi kule nimezaliwa tu kwa sababu babu yangu, maana mimi nimelelewa na babu yangu na bibi yangu, japokuwa bibi yangu mpaka sasa hivi hayupo, alifariki mwaka jana. Yeah, so babu yangu ndo yupo. Si, alihamishwa kikazi kule Biharamulo, kwa mimi ndio nimezaliwa kule, nimekulia kule, nimelelewa na bibi na babu kutokana na changamoto kidogo za wazazi. Kwa hiyo nimekuwa kule, nimesoma mpaka nimemaliza form 4. Nimekuja kuda baada ya kumaliza form 4. Kwa hiyo mimi maisha yangu yote nimekulia kule. Kwa hata safari yangu ya crypto nimekuja kuianzia huku Dar es Salaam. Kwa hiyo kiufupi masomo yangu na kila kitu nimesomea kule mkoani. Huku Dar es Salaam nimekuja nimeishi huku toka mwaka 2021 hapo mwishoni. 2022 nimekaa hapa Dar es Salaam. Nimeanza maisha yangu hapa. Then safari yangu ya kwanza crypto kama nilivyoelezea ni pale ambapo nilikutana na makala inaelezea about crypto, nikawa nimefuatilia. Safari yangu ikaanzia pale. Nafikiri nimeondoka pale nyumbani, nimepanga nikaishi chumba kimoja. Nilikuwa nakaa pale Riverside, nimekaa nimeishi pale. Then baada hapo nikahama nikahamia Survey. Na mimi kwa mtu anayenifuatilia hata mafanikio yangu ni yanaenda kwa process, yani sio tu yale pap. Utaona leo nilikuwa nakaa hapa nimehamia hapa, leo nilikuwa labda nina nyumba moja, kesho na nyumba nyingine, leo nilikuwa na hiki. So imekuwa hivyo taratibu taratibu. Baada ya hapo nikaja nikahamia Kigamboni, na nilivyohamia Kigamboni nimeanza kupata idea. So kipindi kile kipindi naanza, unajua hela ukiipata bado ni mapema kidogo, akili yako inakuwa haujajua jinsi ya kuimanage. So baadaye nilianza kusoma masuala ya kifedha, masuala ya uwekezaji, nikaanza kupata akili, okay, kumbe nataka nianze kuwekeza, kumbe nataka nianze kununua viwanja, kumbe nataka nianze sijui kujenga, kumbe nataka nianze kufanya uwekezaji 1 2 3. So hivi vingi nimevifanya baada ya kuwa nimehamia huku Kigamboni. Kwa hiyo siwezi nikasema labda nina hiki nina hiki na hiki, kwa sababu sio sifa kwa mtu kusikia. Mimi sifa yangu huwa ni kumsaidia mtu kupata matokeo, na yeye akawa crypto ikawa ni kama moja ya kitu ambacho kimemuinua, kikampa matokeo mazuri. Hicho ni kitu ambacho mimi huwa najivunia. Kwa hiyo mafanikio yangu huwa kwa baadhi nayaonyesha ili mtu iwe fundisho kuamini kwamba inawezekana, kama mimi niliweza, hata wewe unaweza. Kwa hiyo nashukuru Mungu, siwezi nikasema sina maisha mazuri kwa sababu kama nina sehemu za kukaa nazo, na sio moja au mbili, sijui ni gari ya kutembelea, kama ni bank account kuwa vizuri na vitu kama hivyo.
Ni vitu ambavyo kila kijana pia anatamani kuwa navyo, ndio uhuru wa kifedha huo. Kwa upande wangu nashukuru Mungu kwenye swala kama hilo. Kitu chochote ambacho nakihitaji siwezi nikasema nakikosa. Leo hii nikisema naamua labda niende nchi yote naweza nikaenda. Kwa hilo namshukuru sana Mungu ya.
Bwana, kula uzito huu hapa. Yes.
Shukrani sana.
Bwana, imekuwa noma sana, ni muda mfupi sana, lakini kwa wale ambao walikuwa wanatega sikio kuna kitu ambacho watakuwa wamejifunza. Mimi kitu ambacho nimeondoka nacho hapa ni kwamba kile ambacho unakiamini katika namna ambayo unaiona, ikiwa kama unatamani mafanikio katika hiyo njia itakuwa sahihi. Lakini ukienda kwa kusita, ukiona kama ni utapeli na vitu ambavyo haviwezekani, basi akili yako itakuwa katika namna hiyo. Kuhakikisha kwamba unafanya jambo kwa usahihi kabisa. Hii ni Manara TV, kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia tufollow katika mitandao yetu yote ya kijamii kwa ajili ya kupata habari tofauti tofauti. Mimi naitwa Janjiz. See you until next time.